Naam, moja kwa moja basi kwa kidocho tu kwenye Pitapita za kwangu nikafika katika maeneo kadha wa kadha, lakini ruhusu tu kwa ajili ya muda nigusie pale. Nilifika katika eneo la Olol Masani Narok kule. Olol Masani kwa kule Narok, ambapo basi pasta wa hapa alishambuliwa na alisumbuliwa na hatua ya mkewe kumwalika mhubiri mwingine kuombea ng'ombe wake alipokuwa ziara ya mbali. Na kulingana na habari kwamba pasta alienda kuendeleza injili mbali na hapa, na aliporudi aliarifiwa mhubiri kutoka kanisa tofauti na lake aliombea ng'ombe wake aliyekuwa hali mahututi na akapona. Na badala ya kutoa shukurani alimkosoa mkewe akidai alishusha imani ya waumini wake kwake. Habari imeenea kuwa, anasema alimwambia, habari imeenea kuwa nilisaidiwa kufanya miujiza, na hata hivyo mke alimkumbusha kuwa alikuwa amezima simu. Unajua inashangaza sana. Wewe mwenyewe umezima simu, lakini unajua kile ambacho natafakari pale ni kwamba unajua mara nyingi tunakuwa tunasema mtu akigonjeka yafaa aombewe, lakini eneo hili la Narok hata ng'ombe wakigonjeka, my friend, wanaita pasta ombea ng'ombe wangu ambao ni wagonjwa. Ai, imani tupandishe my friend. Ukiwa kule Western kuku akigonjeka unaombea kuku anapona, ile marore inaisha. Unajua marore ni Greek. Kuku akianza kufanya tu tu, naombewa marore inaisha. Aya, kwa hivyo eneo la Narok wanaombea ng'ombe. Aya, tupandishe imani. Naam, tunaweza ombea chochote of course, si vibaya. Kwa hiyo basi huyu pastor alikuwa amezima simu na ng'ombe wakawa wagonjwa. Kwa hiyo mama akaita pastor mwingine akaomba na ng'ombe wakapona. So shida iko wapi? Anasema umefanya nimedunishwa, kwani okay, anayeponya si wewe, ni Mungu. Aya, tuachie pale. Eneo la Mbondoni Mwea kule, nikimalizia, kioja kilizuka kijiji cha hapa jamaa alipoanza kuangua kicheko cha ajabu pindi tu alipowasili nyumbani baada ya kula baada ya kutoka na akapotea. Alienda akaponda raha kule na akapotea, na akarudi nyumbani na mke wake akajua, oh, huyu ametoka kuwa ni kama si mwaminifu kwa ndoa. Na inawezekana kuwa jamaa huyo alikuwa na tabia ya kuwa na mipango ya kando. Kwa hivyo kile ambacho kilifanya mke wake akampangia, akaenda jamaa alipolala akaamka hivi akapata amefungwa kamba fulani kwa kiuno. Kushangaa kumbe ni mazinga umbwe ili asikuwe na mipango ya kando. Ai! Hatua ambazo wake huchukua kwa ajili ya kutunza ndoa. Lakini sasa hata kama ni mazinga umbwe, je, itakusaidia kweli? Nafikiria dawa ya pekee ya mtu kuwa mwaminifu ni Yesu tu. Ni Yesu tu. Tumwachie Yesu atupiganie, au sio? Wacha Yesu akupiganie bana. Ni katika Pitapita za kwangu, mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tunasema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Kwenye Pitapita za kwangu asubuhi ya leo. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.